Sisi katika sekta ya misitu na nyuki tunatumia vikundi na watu binafsi, taasisi za serikali katika kusaidiana kwenye kusimamia rasilimali za misitu na nyuki. Tulipoona fursa hii ya kuunda vikundi vya kina mama ambao wanajipanga kwenye kuwezeshana wenyewe kwa wenyewe na kujenga fursa za kibiashara, tukaona pia ni fursa nzuri ya kuwatumia wao kama wahifadhi, lakini tuwape pia fursa ya kujiendeleza kiuchumi kupitia fursa ambazo zinapatikana kwenye misitu na ufugaji nyuki. Kwa hiyo kupitia TFS ambao tunawapa akina mama na wafugaji nyuki fursa ya kuingia katika misitu ya hifadhi na kufanya shughuli za uhifadhi bila kuwatoza, lakini kuwasaidia pia kuratibu shughuli zote za ubora wa mazao ya asali yanayotoka kwenye maeneo yao, kwa kuwa tunahakikisha ubora kwa nchi nzima. Tukaona pia tutumie fursa hii kuja kuwaeleza kwamba kuna fursa ya kupata ruzuku kupitia mfuko wa misitu Tanzania, Tanzania Forest Fund, ambao unatoa ruzuku kuanzia ndogo kabisa shilingi milioni 5, milioni 20 na kiwango cha juu cha milioni 50 kwa vikundi mbalimbali. Lakini pia inatoa fursa ya kutoa ruzuku maalum, yani zaidi ya milioni 50. Ruzuku hii ikiwa itatolewa kwenye vikundi vitawezesha kuongeza uzalishaji katika sekta ya nyuki. Na tunayo bahati kwamba nchi yetu ina maeneo mengi makubwa ambayo yanaweza kufugwa nyuki, lakini kwa bahati mbaya bado yule uwezo wa juu kabisa hatujaufikia kama taifa kwenye kuzalisha, na masoko yapo. Sasa tukaona njia rahisi ya kuwawezesha wananchi na vikundi vidogo vidogo kufuga ni pamoja na kuwakusanya katika vikundi ili wasaidiane kwanza kusimamia ubora, lakini kuhakikisha kwamba ile kazi inafanywa kwa ukubwa na sio kwa viwango vidogo vidogo, na hivyo kuongeza tija zaidi. Nashukuru. Wanawake wote na vikundi vingine vyote ambavyo vitajiunga kwenye vikundi na vikawa vimechukua uamuzi wa kufuga nyuki katika maeneo ya misitu, kwanza tunawapa fursa, kwanza tunawatambua na tunawapa fursa ya kuingia na kufuga bila malipo yoyote kwenye misitu. Lakini tutahakikisha kwamba tunawawezesha kwa vifaa pale ambapo watakuwa na mahitaji ya kuhitaji vitu kama mizinga, tunawawezesha kulingana na uwezo wa taasisi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia wanapata fursa ya kupata mikopo, kupata ruzuku kutoka mfuko wa misitu. Mfuko wetu wa misitu unaweza kuwapa ruzuku kwa kiwango ambacho wataomba kulingana na mahitaji. Na ruzuku ambayo tunatoa sisi inalenga mambo matatu. Kwanza, kuwawezesha kufuga, kwa maana kwa ufugaji katika misitu. Tunawawezesha kujenga uwezo wa kuchakata na kufungasha bidhaa zao, kwa maana ya kuwa na viwanda vidogo na vikubwa kwenye biashara nzima. Lakini tunawawezesha pia kwa maana ya kuwawezesha kwenye masoko. Mambo ambayo tunafanya masoko ni kutambua masoko yalipo, kuwaunganisha na taasisi mbalimbali za kutambua kama ubora, kwa mfano TBS au watu wa mamlaka ya chakula, lakini GS1 ambao wanawapa zile barcodes ambazo zinatambulisha bidhaa yao kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo kwa kuwasaidia katika mnyororo mzima huo, tunahakika kabisa kwamba uzalishaji sasa unakwenda kuwa wa mtiririko mzuri na utakuwa na manufaa kwa wao wenyewe, lakini kwa uhifadhi wa misitu kwa jumla.